Polisi katika kaunti ya Meru wameanzisha uchunguzi kwenye kisa ambapo mzee mmoja wa nyumba kumi anadaiwa kumnajisi msichana yatima wa darasa la sita katika kijiji cha Gakenyone.
Wakazi waliojawa na ghadhabu walitishia kuteketeza makazi ya mshukiwa huyo.
Hata hivyo, afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Laare, Ibrahim Mohamed, ametahadharisha raia dhidi ya kujichukulia sheria mikononi.
Huyo mzee alinichukua akaniweka kwake, nikamwambia mimi sitaki kukaa kwake, nataka kukaa kwa Muthoni. Mimi nikamwambia hivyo, alafu akaanza kunitusi, kaniambia hapa ndipo utakaa. Nikamwambia mimi siwezi kukaa hapa. Nikakuja akanifanya mapenzi mabaya, nikajikuta kwa kitanda chake nikuwa uchi, alafu nikajikuta nikuwa na damu, alafu sikuwa naweza kuongea, nilikuwa naumwa na kichwa na tumbo.
Huyo sub area ni sub area wetu community, tulimchagua atulinde na ashughulikie watoto wetu wasome. Na hivyo mtu ni mtu mzee na amekosa heshima kabisa, amechafua hii area yetu ya Kang'enyone. Kwa hivyo tunataka serikali imchukulie hatua na wengine watakaofuatia iwe mfano kwao.
Nyinyi wananchi mkae macho, mkimpata yeye pale popote mnashika yeye, lakini mwingine asije anakosea anachoma boma ya wenyewe, hiyo ni hatia, sawa? Tusikilizane hapa, hawa boma hawana hatia. Mwenye amefanya makosa tunatafuta, na sisi kama serikali pale popote akipatikana atashikwa na kupelekwa korokoroni.